Jukwaani Mheshimiwa Mwigulu Lameck Nchemba ambaye ni Waziri wa Fedha wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Dr. Mwigulu Lameck Nchemba, the Minister of Finance from the United Republic of Tanzania. Let's give the minister a big round of applause, please.
Tumpigie makofi ya kutosha anapopanda jukwani kwa ajili ya kutuhutubia. Karibu sana Mheshimiwa Waziri.
Your Excellency, President Adesina,
Mheshimiwa Rais Adesina
and all of the leaders here present, all protocols observed.
na viongozi wote ambao mko pamoja na sisi hapa, itifaki zote zimezingatiwa.
This gathering represents a significant moment for our continent as we come together to tackle one of the most pressing issues facing Africa.
Mkutano huu unawakilisha nafasi muhimu sana kwa bara letu la Afrika tunapokuja pamoja kuweza kushughulikia miongoni mwa changamoto kubwa sana Afrika inakabiliana nayo.
The stakes are high, and the needs for concerted actions has never been more urgent.
Na hoja hapa ni kwamba mahitaji ya kuchukua hatua ya pamoja haijawahi kuwa na msukumo mkubwa zaidi ilivyo leo.
Africa stands at a pivotal moment on its urgent energy.
Afrika inasimama katika nafasi ya muhimu sana katika uhitaji wake wa nishati.
Despite the significant progress, Africa continent still faces an immense energy access gap due to insufficient electricity infrastructure.
Licha ya maendeleo makubwa ambayo yamefanya, bado bara la Afrika linakutana na gapu kubwa la kuweza kufikia nishati kwa sababu hatuna miundombinu ya nishati toshelevu.
Achieving universal energy access, it is not just an aspiration, it is a necessity for sustainable development, economic growth, and improved quality of life for our citizens.
Ili tuweze kuwa na uwezo wa kila mtu kufikia nishati, si tu ni wazo hili, ni hitaji la msingi kwa ajili ya maendeleo endelevu, ukuaji wa kiuchumi, lakini pia ubora wa maisha kwa ajili ya wananchi wetu hapa Afrika.
Ladies and gentlemen, energy is not merely a utility.
Mabibi na mabwana, nishati sio tu kitu cha anasa, ni msingi wa dhati kabisa wa chumi zetu na jamii zetu.
It is a fundamental foundation for our economies and societies. Sometimes we take it for granted and be satisfied as if it is enough when a part of a society has access to energy.
Baadhi ya nyakati huwa tunaichukulia kimzaa na tunaridhika kana kwamba vile umeme na nishati tulionayo inatosha, kama tu sehemu ya jamii ina uwezo wa kupata nishati.
Imagine the life for one day without energy, without electricity.
Hebu jaribu kufikiri maisha ya siku moja pasipokuwa na nishati au umeme.
And again, imagine the kind of life without electricity for 1 month.
Na pia jaribu kudadili kwa mfano maisha au aina ya maisha pasipo umeme kwa mwezi mmoja.
And again, imagine the kind of life without electricity for 1 year.
Na tena jaribu kufikiria aina ya maisha pasipo umeme kwa muda wa mwaka mmoja.
And again, imagine the kind of life without electricity for the societies whereby that is the kind and the way of life for them.
Na tena jaribu kufikiria aina ya maisha pasipo umeme kwa jamii ambako hayo ndiyo maisha na muundo au mtindo wa maisha walioyazoea.
It is unimaginable.
Ni kitu ambacho hakifikiriki kabisa.
Access to reliable and affordable energy can drive economic growth, create jobs, empower our communities.
Uwezo wa kuweza kufikia nishati ya bei rahisi na inayoaminika kuna uwezo wa kusukuma maendeleo, kutengeneza ajira na kuziwezesha jamii zetu.
Yet, as addressed today from different species, that over 600 million Africans remain without electricity, popping up a reminder of the challenges we face on electricity accessibility to our communities.
Lakini kama ambavyo tunaona leo kutoka katika mikabala tofauti tofauti, wa Afrika milioni 600 hawana uwezo wa kupata nishati. Na hii ikituambia juu ya changamoto tunazokabiliana nazo katika ufikiwaji au upatikanaji wa umeme kwa jamii zetu mahalia.
To address these challenges, we must strive and put together our technical abilities and financial resources that if we are to achieve the ambitious target laid out in our 300 mission, we must prioritize financing for energy sectors as one of the initiatives.
Ili tuweze kushughulikia changamoto hizi, lazima tuweze kukutana pamoja na kuweka ufundi na kuleta rasilimali fedha, na kama tutaweza kufanikiwa malengo haya ambayo yamewekwa katika ajenda 300, lazima tuwe tuna mfumo bora wa kugharimia mradi huu. Ni miongoni mwa mkakati muhimu sana.
Ladies and gentlemen, we call upon for all financial institutions to be forefront of these mobilization efforts.
Mabibi na mabwana, tunaita na kuziisii taasisi zote za fedha kuwa mstari wa mbele katika uhamasishaji rasilimali huu.
Both local and international financial institutions must play a crucial role in providing the capital necessary for energy projects to achieve our desired targets.
Taasisi za kifedha za ndani ya nchi na nje ya nchi lazima zicheze nafasi muhimu katika kutoa mtaji muhimu kwa ajili ya kuweza kufikia malengo yetu.
We need to harness the power of development partners, commercial banks, and impact investors to finance large-scale infrastructure projects as well as decentralized renewable energy solutions.
Lazima tuweze kuvuna nguvu ya wabia wa maendeleo, mabenki ya biashara na wawekezaji waweze kugharimia miundo mikubwa hii ya nishati ili tuweze kufanikiwa.
Financial energy is an infrastructure project is critical not only in bridging the access to energy and electricity gap, but also to facilitate economic transformation and reducing poverty across the continent.
Huu ni mradi mkubwa sana na kwamba miundombinu hii ni ya muhimu sana, sio tu katika kuhakikisha nishati inapatikana, lakini pia katika kuwezesha mabadiliko au mageuzi ya kiuchumi na kupunguza umaskini katika bara la Afrika.
It is vital that we recognize and maintain the connection between our nations and development to realize better of our journey toward reaching the 300 mission goals.
Ni muhimu sana kwamba tunatambua na kuendelea kushikilia muungano uliopo katika mataifa yetu ili tuweze kufikia safari yetu pamoja ya kuhakikisha kwamba watu milioni 300 wanapata umeme.
International development partners have a crucial role to play in reducing energy and electricity access gap through the implementation of the National Energy Compacts.
Wabia wadau wa kimaendeleo wa kimataifa wana kazi ya kufanya katika kuhakikisha kwamba gapu hii ya kukosekana kwa nishati inapungua.
The development partners' support is vital to realize the Mission 300 objectives and compact targets in several key focus areas, as I can mention some few.
Wabia hawa wa kimaendeleo na msaada wao ni muhimu sana katika kuhakikisha tunatimiza malengo ya ajenda 300, hasa katika maeneo ya msingi yafuatayo ambayo nitayasema.
The first one being financing and investment mobilization.
Eneo la kwanza ni upande wa ugharimiaji wa fedha na uhamasishaji rasilimali.
This one, we are calling for development partners who can provide financing, guarantees, and blended finances mechanism to attract private sector investment and facilitate access to green bonds and climate finance to support the transition of renewable energy.
Hapa tunaita wabia na wadau wa kimaendeleo ambao Wanaweza wakatoa mikopo ya bei nafuu na ili waweze kuvutia sekta binafsi kuingia katika uwekezaji huu na hati fungani za kijani pia, ili ziweze kutusaidia kwenda katika matumizi ya nishati jadidifu.
Also, development partners can support innovative financing models tailored to unique Mission 300 and National Energy Compacts as it has been detailed.
Lakini pia wadau wanaweza kutusaidia kuwa na miundo ya uwekezaji inayowiana na ajenda 300 ili iweze kugusa mikakati ya nchi husika na nchi mahalia.
The others include policy and governance and good governance, infrastructure development, coordination and network building, and it is fundamental that development partners can play a vital role in fostering collaboration among stakeholders, including governments, private sector, civil societies, and international organizations.
Ni sehemu nyingine ni sera na miundombinu bora ya usimamizi na uongozi na kuwa na mtandao ambao unaunganisha mikakati yote pamoja. Na hapa ndipo eneo ambalo wabia wa kimaendeleo wanaweza wakaingia hapa kuleta serikali, asasi za kiraia na sekta binafsi pamoja.
They can continue facilitating dialogue platforms like this summit, acknowledge sharing, and best practice exchange to accelerate the adoption of successful models that can be applied.
Wana uwezo wa kuwezesha kwa kutengeneza majukwaa ya majadiliano kama mkutano huu ulivyo, ili tuweze kubadilishana uzoefu na vitendo bora kabisa vitakavyofanya tuweze kuwa na modeli zenye mafanikio za kuweza kutumika hapa Afrika.
Distinguished guests, ladies and gentlemen, development partners historically played a significant role in supporting Africa's energy transition through Africa Renewable Energy Initiative, Connect Africa Initiative, European Financial Flows on SDG 7 to Africa and Africa Continental Free Trade Area.
Wajumbe ajiwadi na mabwana, wadau wa maendeleo kwa kihistoria wamekuwa na kazi kubwa sana katika Afrika kwenye kupitia badiliko hili la nishati. Wameweza kiunganisha Afrika. Tumeona msaada mkubwa kutoka Umoja wa Ulaya katika miradi ya Afrika, na tumeona pia hata soko huria la Afrika linafanya kazi hiyo pia.
Multilateral and bilateral agencies have provided essential concessional financing, technical assistance, and support capacity building initiatives that have been instrumental in fostering progress.
Na hivyo wadau wao wa kimataifa wameweza kutoa msaada wa kiufundi, wameweza kutujengea uwezo na miradi tofauti tofauti ambayo imekuwa ya msingi sana katika kuchagiza maendeleo.
Achieving universal energy access in Africa is not only economic and social necessity, but also moral imperative that we must address with determination and urgency.
Ili tuweze kuhakikisha kila mtu Afrika ana uwezo wa kufikia nishati, sio tu ni uhitaji wa kijamii na wa kiuchumi, lakini ni jukumu la kimaadili hili ambalo lazima tuweze kulifanya tukiwa na udhatiti na uharaka.
The time to act is now.
Muda wa kufanya kazi Afrika ni sasa, si baadaye.
We have to act now. By forging strategic partnership, mobilizing resources, and implementing innovative solutions with the development partners, we can light up Africa and fuel our progress.
Kwa kutengeneza ubia wa kimkakati na kuhamasisha rasilimali na kutengeneza tatuzi za kivumbuzi pamoja na wabia wetu wa maendeleo, tuna uwezo wa kuiwasha Afrika na kuweza kuchagiza maendeleo yake.
Ladies and gentlemen, as I conclude my remark, allow me to take this opportunity to encourage our development partners to step forward and announce a new funding commitment and technical support initiative that will drive Africa energy transformation forward and reach our objective of our Mission 300.
Mabibi na mabwana, ninapohitimisha hotuba yangu, niruhusuni nitumie fursa hii niweze kuwatia moyo wadau wetu wa maendeleo waje mbele hapa na kutoa kujidhatiti kwao, kutoa msaada wa kiufundi na wa kifedha kwenye kuivuta Afrika mbele ili tuweze kufikia lengo na goli la ajenda 300, kwa sababu wadau wao wa kimaendeleo wana uwezo wa kuleta misaada ya kikanda na misaada ya kimataifa kwa ajili ya kuhakikisha tunafikia uhitaji wa nishati kwa watu milioni 300 ili kuweza kufikia uendelevu wa kifedha na wa kinishati.
Development partners' contribution, both multilateral and bilateral, are essential in helping us achieve our goals of universal energy access by 2030, economic prosperity and environmental sustainability. It is my hope that the expertise and experience that will be shared in the panel discussions on the role of international partners in acceleration of energy transformation will leverage and emerge many ideas on financing mechanism for resources mobilization to support growth of Africa energy future.
Tunaamini kwamba utaalamu utakao na uzoefu utakaomegwa na kushirikishwa hapa kwa wanajopo na kwa wanamkutano huu utasaidia katika kuchagiza na kukuza maendeleo ya nishati na kuleta miundo na modeli tofauti tofauti za ufadhili na mikopo kwa ajili ya kusaidia mustakabali wa nishati Afrika.
And together, I'm sure and confident that our collaborative efforts will development partners and investors will lead to the transformation of Africa's energy sector and open rooms for sustainable and prosperous future for all.
Kwa pamoja nina uhakika kwamba jitihada zetu za kushirikiana pamoja na wabia na wadau wa maendeleo na wawekezaji zitahakikisha kwamba tunakuwa na mageuzi ya nishati hapa Afrika kwa ajili ya maendeleo endelevu na mustakabali imara kwa Afrika.
Thank you once again, ladies and gentlemen, for listening.
Asanteni ninyi nyote mabibi na mabwana kwa kunisikiliza.
Asanteni sana. Je vous remercie. Asanteni sana.
Ninawashukuru ninyi nyote.
A very big thank you, ladies and gentlemen, to
Asante.